Mkuu wa wilaya ya Sumbawanga amebainisha kuwa serikali imelazimika kuagiza sukari kutokana na malalamiko ya wakazi wa mji wa Sumbawanga na mkoa wa Rukwa kwa ujumla juu ya uhaba na bei ya juu ya sukari siku chache zilizopita.
Kama mtakumbuka, wiki tatu zilizopita nilifanya operation ya kukagua sukari ndani ya manispaa Sumbawanga. Lakini ni kweli kwamba sukari tuliyoikuta ilikuwa ni chache sana. Wakati ule nafanya ukaguzi wa sukari kulikuwa na mifuko 220 peke yake ya kilo 20 20, kilo 25. Kwa tulichofanya, ofisi ya mkuu wa wilaya kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa tulifanya mawasiliano na bodi ya sukari. Na changamoto kubwa iliyoonekana mkoa wa Rukwa, hatukuwa na super dealer. Kwa hiyo wako wenzetu wako kama wanne ambao nilipeleka yale majina bodi ya sukari, nikaomba watuletee sukari. Na jana bodi ya sukari wasiliana na mimi asubuhi na mapema kwamba sasa tunakuletea shehena ya kwanza tani 33 kutoka Bagamoyo Sugar, na itapelekwa kwa mtu wa kwanza anaitwa Mselem. Lakini yupo mtu mwingine anaitwa Daudi Goli, FM Trading Company italetewa tani 33, lakini yupo mtu anaitwa Madiru naye ataletewa tani 33. Kwa hiyo hii ni shehena ya kwanza ya tani 33 ambayo imeingia sasa mkoa wa Rukwa.
Aidha, serikali imetangaza bei elekezi ya sukari na kuwatahadharisha wafanyabiashara watakaokiuka maelekezo hayo.
Anayeuza bei ya jumla atauza kati ya shilingi 2600 mpaka 2900, na yule anayeuza bei ya rejareja atauza shilingi 3200. Sukari imeingia leo tani 33, itaendelea kuja kama ambavyo nimeahidi. Kwa hiyo yeyote atakayemkuta anauza bei tofauti na bei iliyoelekezwa na serikali, huyu atakuwa ameanzisha ugomvi na serikali.
Kwa hiyo tunaamini bei ambayo imetolewa na serikali wataendelea kuuza hivyo, lakini pia kwa kuwa tupo katika ukaguzi mbalimbali, maafisa mbalimbali wataendelea kufanya ukaguzi wakihakikisha kwamba bei ambazo zimetolewa na serikali ndizo ambazo zinauzwa kwa wananchi wetu.
Baadhi ya wafanyabiashara wamepongeza serikali kwa hatua zilizochukuliwa katika kukabiliana na changamoto hii ya uhaba wa sukari na kutoa wito wa kupanua wigo wa uingizaji wa sukari.
Kwa leo tumepokea tani 31 za sukari na tutauza bei elekezi ya sukari ambayo ni shilingi kuanzia 2600 mpaka 2900. Na kwa yule ambaye anaenda kuuza mpaka mtu wa mwisho anatakiwa anunue hii sukari kwa shilingi 3200. Kwa hiyo tumetii amri ya serikali kuuza sukari kwa bei elekezi ambayo imepangwa na serikali, na tutafata amri ya serikali. Hivyo tumeanza na hizi tani 31, nyingine tutaleta.
Siku ya leo kama mnavyoona, tumeshuhudia shehena ya sukari imefika hapa. Sisi ni wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa kweli tumefurahi, tunaishukuru serikali kwa kuweza kutufikishia sukari kwa wakati, japo kwa kuchelewa, lakini tumeipata. Kwa kweli tunashukuru, na sisi saa hizi biashara itachangamka kwa sababu kweli sukari imekuwa ikichangamsha na bei waliotupa ni bei nzuri kabisa. Tunaishukuru serikali.
Awamu ya kwanza serikali walikuwa wanasema sukari ipo, sukari ipo, ilikuwa haijafika mkoani kwetu, ndio hivyo.
Sasa tunafurahi
Lakini kwa sasa tunaamini kabisa kwa sababu sukari tumeiona kwa macho yetu. Kwa hiyo tutafuata mamlaka ya serikali walivyoagiza.
Mlipata adha gani wakati sukari haipo?
Adha ilikuwepo kubwa kwa sababu kama wengine tulikuja tukachukuliwa sukari hapo tukapelekwa kule.
biashara ilikuwa ngumu sana.
Tunamshukuru mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya walitusupport na sukari ile ikafanikisha kufanya nini? Kurudi. Lakini kwa sasa sukari tunajua ipo kwa sababu tumeiona. Maana kipindi kile sukari tulikuwa hatuioni.
Kwa ni shida sana kulingana na mfumo wa serikali. Serikali itengeneze mfumo kwa kila mkoa, isitoe vibali kwa watu wa Dar es Salaam. Nataka itoe vibali mikoani kwa watu wa mikoani. Sisi tuko mpakani mwa Zambia. Serikali turuhusu sisi tuchukue sukari Zambia. Walioko Mbeya wakachukua sukari Malawi. Walioko Kigoma wakachukua sukari Uganda. Itarahisisha msongamano wa sukari, lakini kwa hali hii tatizo halitakwisha, itaendelea kuwa gumu.
Kuingizwa kwa shehena hii ya awali tani 33 huenda kukapunguza kwa sehemu tatizo la uhaba wa sukari, hivyo serikali inapaswa kuongeza kasi ya ukamilishwaji kwa shehena hii iliyosalia ili kuondokana na changamoto ya uhaba wa sukari kwa wakazi wa mji wa Sumbawanga.